Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Slim JR 255, usiulize wala usishangae ni kwa nini siku ya leo tumeanza kimajonzi namna hii na kwa huzuni. Ni kwa sababu tumeweza kupokea taarifa za msiba wa aliyekuwa baba mzazi wa wasanii wa Bongo Flava, namzungumzia Ali Kiba na Abdu Kiba, baba yao mzazi mzee Saleh Kiba, ambapo ameweza kufariki dunia alfajiri ya leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Alifariki dunia leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, mahali ambapo alikuwa akiendelea kupokea matibabu kulingana na magonjwa ama na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua ama yakimkabili. Watu wengi sana wameweza kuguswa na msiba huu na watu wengi sana wameweza kusononeka, kuhuzunishwa na kugusa ndani ya mioyo yao kulingana na taarifa hizi za mazishi ama taarifa hizi za msiba wa mzee Saleh Kiba, baba mzazi wa Abdul Kiba na Ali Kiba. Na msiba huu hapa kwa mujibu wa Ali Kiba sambamba na Abdul Kiba utakuwepo Kariakoo, mtaa wa Muheza. Kariakoo, mtaa wa Muheza ndiko msiba ambapo unafanyika, na mazishi yatafanyika katika makaburi ya Kisutu leo jijini Dar es Salaam baada ya maiti ama marehemu mzee Saleh Kiba kuswaliwa msikitini, basi wataenda kupumzisha mwili wa marehemu katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Wako watu wengi ambao wameguswa sana na taarifa hizi za msiba, wako watu wengi sana ambao wamehuzunika na kusononeka, na hii hapa inatokana na kwamba hakunaga mtu ambaye anawezaga kufurahi ama kufurahia ama kuchekelea pale pindi ambapo anaweza kupokea taarifa za msiba. Haijalishi kama mtu huyo unampenda ama umpendi, au hata kama mko katika beef kubwa, basi inapotokea tendo la huzuni kama hili, watu wote huaga wanashikamana na kuungana pamoja, kama jinsi ambavyo tumeona Wasafi TV, kama tunavyojua kwamba ni chombo ambacho kiko chini ya Nasib Abdul ama chini ya Diamond Platnumz almaarufu, kimeweza kuposti picha ya Ali Kiba akiwa sambamba na baba yake mzee Saleh Kiba, na wakaandika kwamba baba mzazi wa mwanafamilia wa Bongo Flava Ali Kiba na Abdul Kiba amefariki dunia hii leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2019 alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tunatoa pole kwa familia yake yote, ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na msiba huu, wakaandika pale amen. Lakini pia Official Shetta naye katika peji yake ya Instagram ameweza kuposti pole sana Ali Kiba, najua uchungu wa kuondokewa na mzazi, Mungu akupe nguvu kwa kipindi hiki kigumu insha Allah. Lakini pia tumeona Clouds FM wakiweza kuposti video clip na walivyo wakaandika caption chini kwamba hivi ndivyo vitu ambavyo Ali Kiba atakavyoendelea kuvishukuru kutoka kwa baba yake mzazi, na vitu hivyo ikiwa ni pamoja na kukuzwa katika mazingira ama katika imani ya kidini, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wasanii hao kuweza kudumu katika imani yao na kuweza kumtegemea Mwenyezi Mungu ama Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yao yote ambao wanakuwa wakiyafanya. Mzee Saleh Kiba kwa mujibu wa watoto wake Ali Kiba na Abdu Kiba wanasema kwamba baba yao mzazi marehemu Saleh Kiba alikuwa ni international driver ambaye alikuwa akiendesha magari makubwa kwenda nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo hadi Afrika Kusini. Na kwa mujibu wa maelezo ya watoto wao, nazungumzia Ali Kiba na Abdu Kiba, wamesema kwamba marehemu mzee Saleh Kiba alikuwa anakaa nje ya Tanzania hadi ndani ya mwezi mmoja au hata zaidi ya mwezi mmoja akiwa katika kazi yake ya uendeshaji wa magari makubwa kwenda katika nchi mbalimbali za Afrika hadi Afrika Kusini na kadhalika. Na kwa mujibu wa maelezo ya Abdu Kiba wanasema kwamba kazi hiyo ndiyo ambayo ilimpelekea mzee Saleh Kiba kuweza kupata ugonjwa wa stroke ya kichwa. Na kwa mujibu wa maelezo ya Abdu Kiba anasema kwamba marehemu mzee Saleh Kiba aliweza kufariki dunia leo kutokana na ugonjwa huo wa stroke ya kichwa, na ni ugonjwa ambao ulitokana na kazi ambayo alikuwa akifanya mzee Saleh Kiba, kazi ya international driver, yani kudereva, kuendesha magari makubwa kwenda nchi mbalimbali za Afrika. Ni watu wengi sana ambao wameguswa na taarifa hizi za msiba, na nakukumbusha tu mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Slim JR 255 ya kwamba msiba Huko Kariakoo mtaa Muheza. Hivyo kwa wale wote ambao tunapafahamu Kariakoo mtaa Muheza, tafadhali naomba tuweze kuhudhuria kwa wingi kwa ajili ya kwenda kutoa pole zetu za dhati kwa mzee wetu Mzee Saleh Kiba, kwa maana kwamba dunia ni tunapita wote, makazi yetu yako huko mbele za haki kwa Mwenyezi Mungu. Basi inapotokea taarifa ama tatizo kama hili, hatuna budi wote kushirikiana kwa pamoja kuwafariji waliopata msiba huu hapa, kuwapa angalau faraja ya dhati, ili Mwenyezi Mungu nao pia aweze kuwapa faraja yao kuu katika kipindi hichi kigumu. Lakini pia mazishi yatafanyika katika makaburi ya Kisutu pale jijini Dar es Salaam. Pia naomba sana wapenzi wangu watazamaji na wasikilizaji ambao mnasikiliza Slim JR 255 ambao tuko pale Dar es Salaam, tafadhali naomba tuweze kuhudhuria kwa wingi katika kwenda kumsindikiza mzee wetu Saleh Kiba katika safari yake ya mwisho hapa duniani na kumpeleka katika nyumba yake ya milele pale katika makaburi ya Kisutu. Bwana alitoa na Bwana alitoa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kukumbusha tu kwamba kama bado hujasubscribe katika chaneli hii hapa, tafadhali usiache kusubscribe, bonyeza button iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha unabonyeza alama ya kikengele ili uweze kutana on notification, kiasi kwamba muda wote tunapokuwa tuna upload video mpya ama taarifa mpya katika chaneli yako pendwa ya Slim JR 255 unakuwa wa kwanza kuweza kujipatia taarifa hizo. Asante sana kwa kusikiliza. Naomba tulioko Dar es Salaam wote tuweze kuhudhuria kwa dhati na kwa wingi zaidi katika pale Kariakoo mtaa Muheza, pale ambapo mahali msiba unafanyika na mazishi yatafanyika katika makaburi ya Kisutu leo baada ya mwili wa marehemu Saleh Kiba kuweza kuswaliwa msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Saleh Kiba mahali pema peponi. Langu jina naitwa Prince Khan, unaweza kunifollow pale Instagram natumia MC Prince underscore international. Napenda kutoa pole zangu za dhati kabisa kwa familia ya marehemu mzee Saleh Kiba pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na msiba huu. Lakini pia napenda kutoa pole zangu za dhati kwa wanamuziki wote na waimbaji wote wa Bongo Flava, kwa sababu naamini msiba huu umewagusa watu wote wanamuziki sambamba na Watanzania kwa ujumla. Hivyo napenda kutoa pole zangu za dhati kabisa kwa watu wote ambao wameguswa kwa namna moja na ama namna nyingine na msiba huu. Tafadhali sana uendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kuendelea kutana notification katika channel yako hii hapa ya Slim JR 255 na uongozi mzima wa channel yetu ya Slim JR 255. Tunapenda kutoa pole zetu za dhati kabisa kwa familia nzima ya marehemu Saleh Kiba, bila kusahau ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa kwa namna moja ama namna nyingine na msiba huu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.